Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeweza kukubaliana na waziri wa mambo ya Kiislamu wa Saudi Arabia Dr. Saleh Abdul Aziz Al Sheikh juu ya kujengwa kwa chuo kikuu cha Kiislamu hapa nchini Tanzania, na katika eneo ambalo tumelichagua ni eneo ambalo limetolewa sadaka na al-akh Sheikh Scaba Scuba maarufu pamoja na Sheikh Abubakar Khalid ambao wametupa sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya kujengwa chuo kikuu hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa waliotoa eneo hili, na pia tunamshukuru waziri kwa kukubali kujenga chuo kikuu hiki. Pia tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais jana katika iftari alimkokoteza na kumhimiza Mheshimiwa Waziri Saleh Abdul Aziz Al Sheikh kwa kujengwa kwa chuo kikuu hiki. Kwa hiyo ni Waislamu juu yetu kushika na mshikamano na kujenga mapenzi makubwa na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Mwenyezi Mungu atawalipa wote walio.
Tumefurahi kwa Mheshimiwa Waziri wa Dini kutoka Saudia kakubali kujenga kiwanja hii. Tunakubali ndugu yangu huyu ametoa wakfu sadaka ardhi hii, Mungu amlipie kila la khairi. Naona hii ni hatua kubwa sana katika Tanzania, watapata sehemu ya kusoma dini. Ni mambo khairi. Tanzania nchi ya amani, maana kama sio nchi ya amani watu huyu hawezi kuja, mashindano hii hatuwezi kufanya. Sasa Allah Subhanahu tunaomba aendelee nchi hii, nchi yetu akai nchi ya amani na khairi na baraka inshallah.
Hili ni jambo kubwa kwa sababu kwanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake anazozifanya, na sisi tukasema kwamba kuna umuhimu wa kufanya jambo kama hili kwa sababu baada ya matamshi ya Waziri Mkuu jana kusema kwamba kwenye mashindano ya Quraan yaliyofanyika Uwanja wa Taifa, tumepata hamasa ya kuona kwamba ni vyema tukawaunga mkono hii nafasi, fursa adhimu tusiache, na tuje tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Ndio maana nikasema kwamba tutoe nafasi hii kwa ajili ya kujenga chuo kikuu cha Kiislamu hapa Kigamboni. Tuwe tumepata fursa ya kwanza, tusiache nafasi hii.
Niseme leo ni fahari na furaha na faraja kwangu kama shekhe wa wilaya ya Kigamboni na wananchi wa Kigamboni kwa ujumla, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, kwa kuweza kupata faraja hii ya chuo kikuu cha Kiislamu ambaye ni zawadi kutoka serikali ya Saudi Arabia kwa waziri wa mambo ya dini kwamba kitakuwa Kigamboni. Ni faraja, na hili ni jambo ambalo limepita kwanza kutokana na Sharifu Scaba Scuba, baada ya kumsikia waziri anaomba na anakusudia kujenga, lakini na waziri mkuu akaliunga mkono, lakini na jana serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aliposisitiza na sisi tukamsisitiza, akaguswa. Sharifu Scaba Scuba, mpenzi wa mambo ya maendeleo, akajitolea heka 50 kwa ajili ya ujenzi wa hiki chuo kikuu cha Kiislamu ambacho kitakuwa ni cha pili kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo kubwa lililotokea tukiwa pale pale katika eneo, wakati ametoa heka 50, akaombwa na Mheshimiwa Mufti na waziri ongeza ziwe 100. Sharifu Scaba Scuba akakubali kuongeza na hatimaye ametoa heka 100 kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki cha Kiislamu ambacho kitakuwa katika kata ya Kisarawe tu, manispaa na wilaya ya Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Ni fahari na furaha kwetu, na tunawashukuru wote waliofanikisha hili, kuanzia waziri, Mheshimiwa Mufti ambaye ilikuwa ni fikra yake ya muda mrefu, Sheikh Abubakar bin Zubair, kuwa na chuo kikuu na hospitali kubwa kwa Waislamu wa Kigamboni wa Tanzania, na sasa jambo hili limetimia.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.